Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Matokeo.
Asante.
Labda unazungumziaje mechi vile ambavyo imekuwa na leo mnapoteza mechi kwa kichapo cha mabao 3-1 nyumbani?
Niseme tu bahati ilikuwa haikuwa yetu, bahati ya wenzetu, na mbali si bahati, upuuzi tu wa wachezaji kwamba walirelax wakaona kwamba matokeo tuliopata ugenini basi hawa wako chini, kumbe wenzetu wamekuja wamekamia, sio mbaya, lakini na sisi tutahamia kwenye ligi. Isitoshe tumetoka kwenye klabu bingwa, tutahamia shirikisho, wote mpira, kwamba walipofanya ujinga naamini watajirekebisha.
Mechi ya kwanza mlishinda mabao 2-0 ugenini. Kocha wao alisikika akisema kwamba anasikitika amefungwa na timu dhaifu. Unaamini Simba ya safari hii ni dhaifu kuliko Simba ambayo ilipita katika miaka hivi karibuni?
Hapana, sio dhaifu, ila ujinga tu wa wachezaji, kwa sababu kama dhaifu tusingewafunga kwao na wao kutufunga kwetu pia, na wenyewe si dhaifu, wao si dhaifu na sisi si dhaifu. Ingekuwa dhaifu tusingewafunga kwao, ila wachezaji wetu ujinga wao hapa kwamba walijisahau. Yaani wamechukulia ule ujinga wa kocha wao alivyofika hapa akasema, oh, mimi kwamba anacheza tu mpira kutimiza lengo, kwamba si kwamba anapambania nishinde au niendelee klabu bingwa. Huo kweli. Kwa hiyo na wachezaji wetu nao pia walizubaa, yani wakalewa na hiyo sifa.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao nimezungumza nao, wapo wengine ambao wanalalamika kwamba wachezaji wengine hawako sawa, wengine wanasema labda mwalimu. Wewe kwa upande wako unaamini katika sehemu hizi mbili, mwalimu na wachezaji, nani ambaye anastahili kuwajibishwa na hii swala ambalo limetokea leo?
Mimi niseme wachezaji, kwa mwalimu tutamuonea. Kwa sababu gani? Mwalimu hawezi kumshika mchezaji mguu acheze. Unataka kuniambia wachezaji wetu walishindwa tu hata kudefense kwamba tu wale wasipate hata goli moja, kwamba tutoke tu suluhu kwamba hivyo. Muone? Kwa maana wamekosa magoli mangapi? Mtu anaona yeye na kipa anapiga utafikiri, unaona anatoa tu pasi ya kawaida, kumbe wakati anatakiwa apige ashinde tupate ushindi. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo lile ulivyofunga lile goli moja wakajiona kwamba mpira wamemaliza, wakati mpira ni dakika 90. Mimi siwezi kumlaumu kocha, nitakataa, nakataa kabisa kumlaumu kocha. Hapana, si kweli.
Pengo la Chama na Luis Miquissone labda leo limeonekana.
Hapana, kwa sababu si Chama wala si Miquissone. Kwani Simba miaka yote ilivyokuwa inashinda kulikuwa na Chama na Miquissone? Walikuwepo hawapo? Na raha ya mchezaji umchukue, ikifika wakati kumuuza unamuuza, kwa sababu mbona tumesajili wapo wazuri, sio Miquissone wala si Chama. Ule ni ujinga wa wachezaji wenyewe. Unataka kuniambia kwamba Miquissone na Chama hawapo, kwa hiyo Simba haiwezi kucheza? Sio kweli, sio kweli kabisa. Mimi nakataa.
Mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa akihamasisha mashabiki sana kuja uwanjani, lakini pia hata kuwapa moyo wachezaji ni aliyekuwa afisa habari wa kipindi hicho wa zamani wa Simba, Haji Manara. Sasa hivi hayupo, na alipoondoka alisema kwamba Simba haiwezi kupata haiwezi kushinda tena kuvuka hizi hatua ambazo kama zilifanya mwaka jana kwenye hatua ya klabu bingwa Afrika. Hii unahisi labda ile amshamsha yake mpaka sasa hivi nayo pia imechangia kwa Simba kufanya vibaya?
Sio kweli, kwani Manara yeye ndo anacheza? Manara hachezi. Ni amsha tu, kwani hamna hapa tumekuja leo mashabiki, Manara yupo? Si hayupo? Huo mpira, narudia tena, mpira ni dakika 90. Na anayejua mpira hawezi kushangaa. Mpira una matokeo ya kikatili mno. Yaani mpira una matokeo ya kikatili. Na ukizubaa ndipo hapo unapoumizwa. Kwa hiyo sisi leo tumeumizwa kwa ujinga wetu wenyewe, sio Manara, sio nani, wachezaji wenyewe wange defend. Sasa tungekuwa tunaongea lingine, sio Manara.
Kwa hiyo Simba wachezaji wenyewe ndio wa kuwajibika.
Ni wachezaji wenyewe ni wa kuwajibika. Lakini mbali ya wachezaji wenyewe kuwajibika, wanajua kwamba tumeumia kiasi gani. Sasa hivi mimi naomba tu kwamba mashabiki wenzangu kwamba hata hao wachezaji wametuumiza sana, basi kwa kutuumiza kwao wajifunze kwamba kwenye ligi wasimame imara ili kufuta yale makosa yao. Kwenye klabu bingwa tumetoka, lakini tupo kwenye shirikisho. Wasimame kwenye shirikisho kufuta yale makosa yao waliotuumiza. Na mashabiki wenzangu kwamba mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, kwamba tumeumia kama wenzetu walivyotoka mwaka jana tuliwaumiza, na sisi tujifunze kwamba mechi ya tarehe 29 waje kwa wingi, tuje kwa wingi, tuisapoti timu yetu, kwamba na wao wajue pale walipotuumiza hapo siku hiyo wafute makosa yao. Hivyo
Mnarudi kwenye ligi za sanaa Polisi Tanzania, hii mnaizungumzaje? Kwa sababu kama Moleli itakuwa imekata kwa mashabiki hivi.
Hatuwezi kukata morali kwa sababu eti tumetoka klabu bingwa. Sio kweli, kwa sababu ligi ndio ilitusababisha twende klabu bingwa.
Polisi Tanzania pointi 6, mmoja kati ya timu ambazo ziko juu kule karibuni, na Yanga pointi 9. Huoni kama nafasi ya Simba kutetea taji lake mwaka huu itakuwa ndogo kutokana na timu nyingine itakuwa kama ishaisoma Simba? Yanga sasa hivi yuko vizuri kweli kweli, huyo KMC yuko vizuri, Polisi yuko vizuri. Huoni kama Simba itakuwa ni mwaka mgumu kwake kutetea ubingwa mwaka huu kupitia wachezaji hawa ambao wameonekana leo hapa?
Niseme tu kweli, Simba kwanza ina wachezaji wengi na ligi ni ngumu, sio ligi nyepesi nyepesi. Nakumbuka ligi iliyopita alikuwa anaongoza kama sio Polisi basi Biashara, si ndio? Lakini ikaja Yanga ilikuwa haijafungwa mpaka awamu ya pili, mzunguko wa pili Yanga ilikuwa haijafungwa hata mechi moja. Lakini hiyo hiyo Yanga ikaja ikafungwa. Hiyo hiyo Yanga ilikuwa inaongoza karibuni pointi 10 na hisi kwa Simba. Lakini Simba ilivyomaliza, ilivyotoka tu kwenye robo finali, ikaja ikacheza mpira wake, tukaongoza na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo kwenye kuongoza Yanga au wa Polisi ni vitu vya kawaida sana, lakini mpira uko miguuni. Na si kwa Simba hii siwezi kuibeza, na hakuna timu ya kubeza. Cha maana nawaambia tu wachezaji wangu, simameni, tushirikiane. Tunavyosema Simba nguvu moja, basi na iwe nguvu moja. Sawa, mmetukwaza, lakini ninaamini kwamba Simba kama Simba na nguvu moja, basi tutashikamana. Nyinyi chezeni, sisi tuko nyuma yenu, tutashinda na ubingwa tutachukua tu.
Wapo baadhi ya mashabiki wameshaanza kurupia maneno kwa baadhi ya wachezaji, labda umri umeenda, yule hafai, msimu ujao aondoke. Hii unaitazamaje kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanasemekana umri wao tayari umeshawatupa mkono?
Unajua kawaida ya mshabiki yeye muda wote anapenda matokeo. Mbona hawajasema kipindi kile tumeshinda Botswana 2 kwamba mchezaji huyu atoke, mchezaji huyu umri umeenda, huyo ajui mpira. Sawa? Mpira ukimwona mshabiki anasema huyu hafai, huyu sijui nini, unajua ajui mpira. Yeye huyo shabiki kwamba anapenda matokeo. Ukifungwa ndio unajua wapi makosa yako yalipo. Lakini kama hujafungwa huwezi kujua makosa yako yalipo. Raha ya mpira ujue. Kwanza hata wewe nyumbani uwezi ukasifiwa tu, mtoto wangu mzuri, mtoto wangu mzuri. Lakini kuna siku utakosea, mzazi atakusema, unataka kuniambia mzazi wako hafai? Kwa maana amekusema? Haiwezekani. Haiwezekani kidogo. Hao mimi sifikiri kama hao wanajua mpira. Mpira la yake ucheze, ufungwe, ushinde, ndio unapojua. Ukifungwa unajua makosa yako wapi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.